Bahatika kutembelea kiwanja cha Barani na hapa kuna timu ya Bullet ina treni hapa. Na huyu mnayemwona hapa ni kocha wa Bullet kwa jina Haji Mustafa. Tutakuwa tunaongea naye mambo mawili matatu.
Kama venye unavyo vijana wanaendelea kufanya mazoezi vizuri na kila mmoja nafikiri amejitayarisha. Sisi tunajitayarisha kivyetu na pia mwenye watu wacheza naye pia amejitayarisha kivyake kule kule. Lakini sisi wakati wote huwa tunasema tunajitayarisha ili tuweze kucheza timu yoyote ile ile. Sisi tuko tayari kucheza timu yoyote wakati wowote. Na sisi azima letu kuu si kucheza tu hii tournament peke yake ishe tuishi hapo, hapana. Tuko na malengo mengi tena mazuri mazuri sana katika timu yetu ya Bullet.
Mimi naitwa Marcos Ronald.
Naam.
Na mimi ndio team manager wa The Bullet FC.
Naam.
And nimejifunza kitu kidogo kwa hii tournament kwa sababu pia imeleta umoja katika Mtepeni Ward mzima, na pia tumeona ile talents zenye zilikuwa hidden at least zina come through, watu wanaziona. So pia nimeshukuru kwa ofisi ya MCA na manager pia kwa sababu wanatusaidia kuchukua talents na kuzifikisha mbali at least. Pia watu waonekane kule nje kwa sababu tumeona talents ziko hidden sana ndani ya Mtepeni pia. So shukrani yangu kubwa pia kwa ofisi ya MCA kwa sababu wameamua kusaidia vijana na pia kutusaidia watu kama sisi wenye tunawasaidia vijana kuwapata, kuwafikisha kwenye wanafaa kufika katika malengo yao.
Na saizi mmefikia hatua gani?
Sasa hii tumefika kwa quarter finals ambayo juzi tulikuwa kwa the group of 16 ambayo tuliwin 4-1. Tulikuwa tunacheza na Tuungane. Mi niko na hope kubwa sana na timu yangu kwa sababu trainer wangu pia ananisaidia kiupande wa kuwafua and I hope kwa finals nitakuwa ndani.
Kwa majina najulikana kama Bosi Opondi. Sasa hii tuko katika quarter final. Katika maendeleo ya timu tunashukuru, tumejitahidi, tumefika quarter na tuna imani ya kuwa tutafika pale tunapotaka sisi ambapo ni mwisho wa ligi final.
Mimi ombi langu ni niwaone mkisonga. Huyu dogo amecheza mpira sana. Patakana alifika wakati mpira inamlisha pia. Si ndio? Asije akacheza tu alafu ikaisha hapa chini. Kwa hivyo mimi nataka kila laheri, mcheze vizuri, kuwe na discipline. Wale officials wakisema mtu asicheze, toka kidogo, wengine wacheze, alafu mnipigie simu baadaye. Tuta solve. Usilete mbinde, leta shida. Baadaye tuna solve vizuri na mtu arudi uwanjani. Si ni sawa? Sawa. Mimi sina mengi. Kanyaga hapa mpaka chai watu wakunywe.
Meneja wa MCA Mr. Odhiambo aliweza kufurahishwa na jinsi vijana hawa wanavyopiga mazoezi yao. Hadi wakati mwingine tena, mtazamaji, tutakapopatana. Jina langu ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.